Asante, naitwa Abbey Africa. Kikubwa nimefurahi sana kuwa miongoni mwa watu wanaoshiriki mashindano ya Unitalent kutokea Taasisi ya Sanaa na Utamaduni TASUBA, na nimefurahi kuwa miongoni mwa walioingia kwenye nusu fainali. Binafsi nashukuru sana, lakini kubwa zaidi nawashukuru pia washiriki wenzangu kwa kufanya niongeze juhudi zaidi ya kushindana, lakini niongeze juhudi zaidi ya practice kuonekana bora zaidi. Kikubwa kwa siku ya leo nimejiandaa vizuri na naamini nitafanya kitu kizuri. Nitafanya kitu kizuri kwa kadri ya uwezo wangu. Siwezi sema direct nina mtu ambaye labda atanishinda au nitashindwa, kwa sababu kushinda au kushindwa ni sehemu ya ushindani, na asiyekubali kushindwa si mshindani vile vile. Naona ya competition ipo ni kubwa na ni lazima nikaze ili nipite kwenye hatua hii. Nikilegeza kwa namna yoyote vile na bwagwa, kwa sababu wote waliopo ni watu wakali kama mlivyoona, kama ambavyo mnafuatilia. So kikubwa ni hicho. Nashukuru sana, naomba muendelee kunipa support yenu, nawapenda. Thank you.
Basi zima simu yako ukiwa na mimi, nimeshakuwa mume wako, hasira za nini tena? Upunguze vituko tukiwa chumbani, ndo kama baba yako.
Abi, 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 Abi.
Oh. Heshima na upole wako Asha vilinifanya nitoe barua. Nia na madhumuni yangu Asha, nilitaka nikuoe, lakini umeniudhi ulipoanza kunidharau. Yale niliyokuambia yote mwenzangu umeyasahau Asha wewe. Nieleze nilichokukosea, kama barua nilishatoa, wazazi wako wanaelewa na ndugu zangu mimi wote wanajua. Kushangaa unanikimbia, hata njiani unaninunia, hata salamu taki kunisalimia. Niambie nipate kujua ni kosa gani nilokufanyia Asha. Asha, niambie kweli, kama unitaki mimi usinitapeli. Asha, oh, niambie kweli, kama unitaki mimi usini avara kama mtu fanya waiwe, kama kijora kwa masara nshalipa we, panda tabajaji liwahi kufika we, haipendezi kununa kama sanamu. Njoo basi nikuoneshe mashamshamu, ule mchezo wa kununa nuna hata ukija unanuna, ule mchezo wa kununa nuna hata ukija unanuna. Oh. Listen. Inafikia kipindi hata marafiki zako wa karibu wanaokushauri vizuri kuhusu wewe na mpenzi wako, unawaona wabaya, unawaona wafai. Kuna muda mwingine unaweza kufanya mabaya zaidi. Yeah. Umemkuta kasimama na mtu, unataka kurusha ngumi, kaka na kunywa zake ba, unataka kurusha jiwe. Oh. Sababu ya mapenzi, sababu ya kuachwa. Mapenzi ni kitu kingine, mapenzi hayapimiki jamani, mapenzi hayagawiki. Oh. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananene. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye anane. Tena chumbani sigogo mwali, mbuzi kagoma kifo cha mende chali, uvunguni sakafu juu ya dali, wa mtoto anaupaka sari mama, akiona hei anapita nalo sei, akiona waleti, akiona dundo kali hei, akiona begi kali.
Say ana msitu kwa pani, ndara kifuani, kwenye daladala anapita dirishani, geto anazima taa, vipele mapajani, anadela jipya. Ayoyoyo, huyo Misibuza, nampenda Misibuza, jamani Misibuza. Oh, mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananene. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa. Oh, basi wenzangu, huo si ujabari, hayo ni maruperupe. Maneno chungu kuniwekea nadhiri ili mimi niogope. Mimi si Mungu, punguze ni munkari kwa yenu mapepe. Ni kosa langu kukaa nanyi vizuri, mmekuwa repa ni kurepe. Mambo mengine noma, washikaji hayapendezi, maji na chafuliana kwa sababu ya mapenzi. Hey, kama mna sana naye wangu mpenzi, hey, wenyewe tunapendana, nashona na darizi. Oh, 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 ah. Mmenikuta Muungwana na muamini Mwenyezi, hivi hivi mtaniona kunishusha muwezi. Asosie na ngai sala nenge monoko eboyi lokuta ele pulepa ya miso miso pe lokola ya lobaka te atangisi be mai. Thank you.
All right, here you go. Ah, mnamjaza. Tasuba mnamjaza mwenzenu. All right.
Abbey Africa.
Sawa sawa, tusikilizane basi. Sawa.
Umeniweza kweli yani. Unajua kwa nini umeniweza? Yaani kwa sababu natafuta ka problem, sioni ka problem. Natafuta ka problem, sioni ka problem. Alafu, you know your voice is like a crescendo. Unajua crescendo? Yani crescendo wanapiga makelele lakini I could still hear what you're saying. I don't do this zilipendwa things, lakini trust mpaka naenda kutafuta wimbo ni nini? Watu wanaimba nini? I've never heard those things. But it filled me.
Kwani wimbo wa Asha ni wa nani, wa kwako au?
Jagwa.
Ah, okay. I was looking for the groove for that song.
So it's not his.
I didn't get the groove though. Okay. Endelea. Ana jambo na Asha.
No, but seriously, yeah, you outdid yourself again. Amazing. You're talented. So keep going. Na nimependa kwamba makelele hajakuzingua. Wanapiga makelele lakini sauti yako bado unasikia what you're saying. Now that is some serious thing.
Aya, performance kali mzee kama kawaida. Nilikuwa natafuta sehemu ambayo utakuwa kuna groove ambayo yes umetingisha crowd somewhere kwa sababu wanajua the songs na nini. Nilikuwa natafuta groove kwenye wimbo wa Asha ambayo itakuwa inani move, lakini nilikuwa sioni groove. Nilikuwa naona kama umepiga verse kama the whole song, yani sehemu yote, and then katikati kama ukachanganya tena vitu vingine, and then you come pick up sijui chorus ya Christian Bella, Right?
No.
Ukaiweka mwisho. Sasa I think kama kwa performance zinazoendelea, kama utaendelea, I think ni vizuri kuwa na unaleta verse, unaleta groove, unaleta verse ili kuweza kumchukua mtu ajue kitu gani unakifanya. Umesoma?
Ndio.
Yeah, japokuwa mchanganyiko wako sio mbaya leo pia, lakini for me ukiniambia kwamba ni compare performance ya leo na performance iliyopita, I can say kwamba performance yako iliyopita ilikuwa kali zaidi ya leo. Kwa hiyo in between performance ya leo na ile iliyopita, nafikiri utakuwa unajua sasa unatakiwa uelekee sehemu gani kama utapita na kuendelea, au vipi?
Yes.
Thank you.
Asante sana.